Naomba nitambue uwepo wa majirani na ndugu zangu wafanyabiashara ambao mmekuja hapa. Nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwashukuru sana sana kwa kuja kunipa pole. Hakuna ambaye anazoea mambo kama hayo. Jambo hili linapotokea ni jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha moyo. Niseme tu ndugu zangu, sipendi kukumbuka kwa sababu ni tukio ambalo lilipoteza kijana wetu. Niseme tu asanteni sana kwa kuja na kwa kutambua umuhimu wa kuja kuniona. Hii imeonyesha ushirikiano ambao mnao kwangu na imani kubwa ambayo mnayo kwangu. Niseme tu kwa vijana, nashukuru sana. Walimu wenzangu, nashukuru sana sana sana. Mimi ni mwalimu, natambua changamoto zetu walimu, lakini pia kwa kutambua kwamba mje kumpa mwalimu mwenzenu pole. Nakumbuka wakati nikiomba kura, walimu mlifanya kazi kubwa sana kwenye shule zenu, na wakati mwingine mlikuwa na SACCOs zile vikundi vile mlikuwa navyo walimu. Msije mkafikiri nimesahau, nakumbuka sana. Na wakati wote, wakati naomba kura, kuna ahadi nyingi ambazo nilikuwa nimeahidi, nami zipo kwenye diary. Diary ile nimeandika diary ya uchaguzi. Kuna ahadi ambazo nyingi nilizokuwa nimeahidi, na nimekuwa nikipitia diary yangu, nikitimiza moja naweka tiki, nikitimiza ya pili naweka tiki. Mpaka sasa ninapozungumza, 80% nimeweza kuweka tiki. Muomba Mungu iliyosalia niweze kutimiza, ambapo ni pamoja na ahadi ambazo niliwaahidi wakati nikipita kwenye shule zenu kuomba kura. Naomba niwahakikishie walimu, ninaposikia swala lolote la walimu, niliposikia wakati wa Mei Mosi na si mwaka huu tu, hata mwaka uliopita, ninaposikia swala lolote la walimu nalichukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Na mimi nimeona kumbe tuko pamoja, mnatambua kile ninachokifanya, lakini naomba mjue ahadi ni deni. Ahadi yangu naikumbuka vizuri sana. Nitakuja kwenu, nitapita kama nilivyopita wakati wa uchaguzi, lakini pia nitapita kwenye shule zenu kama wakati huu ili kutimiza zile ahadi ambazo niliahidi wakati wa kampeni. Na hiyo ndio ratiba yangu iliyosalia sasa. Niwashukuru sana kwa niaba, mkirudi kwenye mashule zenu, naomba mfikishe salamu za shukurani kwa walimu wenzenu ambao hawakuweza kufika hapa. Waambieni mwalimu wenzenu anawapenda sana na atakuja kuwatembelea shuleni. Lakini nina mkakati wa kuhakikisha kwamba shule zetu za msingi, kila shule ya sekondari mwaka uliopita, lakini mpango sasa shule zetu za msingi kuhakikisha kwamba at least nifike kuimarisha michezo katika shule zetu, nilete chezi pamoja na mipira ili watoto wetu waweze kuimprove vipaji vyao. Lakini tuko kwenye harakati ya kupambana kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la ukosefu wa madawati katika shule zetu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, toka niingie kwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, madawati yamekuwa kipaumbele changu, na ndio maana kila mfuko wa jimbo unapokuja naweka kipaumbele kuwa madawati, na mpaka sasa kulingana na data tulionayo bado madawati 400 ili tuweze kukilia tatizo la madawati katika shule zetu. Na naomba niwahakikishie kwamba katika mwaka huu tutahakikisha kwamba tunatengeneza madawati zaidi, ili mwalimu unapokuwa unafundisha basi ufundishe watoto waliokaa kwenye madawati ili wasahihishe vizuri, wafundishe vizuri ili waweze kuelewa Na waweze kuwa viongozi wa kesho wazuri. Zaidi sana naomba nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa ambayo sasa baadhi ya shule zetu za msingi nazo zinarekebishwa ili ziweze kuonekana muonekano mzuri, na namshukuru sana kwa namna ambavyo ametoa fedha nyingi katika shule zetu za sekondari, na tumepata sekondari zaidi ya 4 katika jimbo letu ili kuondoa tatizo la uhaba wa shule na uhaba wa nafasi za kidato cha kwanza kwa wale ambao wanaanza kidato chao cha kwanza. Naomba pia nitoe shukurani kwa Chama cha Mapinduzi. Nimeona mabalozi wamejitokeza kwa wingi kuja kunipa pole. Mabalozi oye! Mabalozi oye! Na ukiona mabalozi wanakuunga mkono ujue uko salama. Mabalozi oye! Lakini pia naomba nitoe pongezi na shukurani zangu kwa viongozi wote wa matawi mlioko hapa. Natambua uwepo wenu, natambua mchango wenu katika kukijenga chama. Lakini pia kuwepo karibu na mimi, nashukuru sana sana sana. Mlioko hapa, nisingependa nitoe hotuba au kueleza mambo mengi, bali kusema asanteni sana, mjisikie mko nyumbani. Mungu awabariki sana. Enoko batangate, hata mnapotoka hapa Mungu atuepushe na vyote vibaya ili tuweze kukijenga chama na kuijenga Tarime yetu. Tarime yetu, narudia, Tarime yetu tunazo changamoto especially kwenye upande wa barabara. Wakati huu wa mvua, taarifa nilionayo, TARURA wamepokea fedha. Najua kuna ile barabara ilikuwa inaninyima usingizi sana, barabara ya Isati. Na hiyo barabara naona sasa hivi mkandarasi yuko site anafanya kazi. Najua ilikuwa ni kelele kweli, lakini bado tunayo kelele kule Ketare, Nsomba kule Nkongore, barabara inayotoka Nkongore kwenda Mugabiri. Hiyo barabara mvua ikinyesha ipitiki. Naomba niwahakikishie kwamba wakati huu mvua inavyoendelea kunyesha, mara nyingi wakandarasi wanaogopa kuingia site. So akitengeneza bado itaharibika. Hiyo barabara nayo itatengenezwa, na ile kivuko kutoka Ntaburo kwenda Nsomba na zile sehemu korofi, mkataba alionao yule mkandarasi ni kutengeneza kile kivuko, pamoja na kivuko kile aweze kutengeneza sehemu korofi ili watu wa Ntaburo wa Nsomba waweze kupita vizuri. Mheshimiwa diwani wa Ketare aliniambia kwamba kuna uhaba wa shule kule Nsomba. Na kule Nsomba kweli kulikuwa kama kisiwa. Mheshimiwa diwani anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Nsomba inakuwa sehemu ambayo pia wanapata umeme pamoja na barabara na shule. Upo mchakato unaoendelea kuhakikisha kwamba shule inapatikana kule Nsomba. Naomba watu wa Nsomba na Ketare muwe na imani na diwani wetu na muwe na imani na mbunge wenu, lakini pia muwe na imani na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Upo mchakato pia kuhakikisha kwamba tunapata shule Kogete ambapo nao pia waweze kupata shule yao, na mchakato huo unaendelea. Nimpongeze sana mwenyekiti wa mtaa, hiyo shule inapatikana pale ili watu wa Kogete waweze kupata shule ya msingi. Lakini pia Bomani kuna watoto wanapata na wakati mgumu kuvuka kwenda kule shule ya mazoezi Buhemba. Upo mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata shule katika eneo la Bomani upande huu ili na wao waweze kuenjoy kupata elimu karibu, wasitembee mwendo mrefu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, karibuni sana. Hapa ni nyumbani kwenu, mjisikie mko nyumbani. Mimi niliondoka Dodoma usiku jana. Kamati yetu ya maendeleo ya jamii ilikuwa ndio wakati inayowakilisha bajeti yake. Mimi nikiwa kama mjumbe nilikuwa si vema kuondoka niache bajeti hiyo, kwa hivyo ilibidi nikae mpaka mwisho kabisa. Nimetoka Dodoma na ndege ya saa 2 usiku na nimesafiri usiku na nimeweza kufika hapa ili niweze kuungana na nyinyi na kutoa shukrani zangu kwa kujali na kutambua kwamba nimetambua kwamba tuko pamoja enoko hapo itabiri pamoja.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Muungano wa Tanzania. Basi ni washukuru wote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye alijua siku kama ya leo na muda kama huu, wale wote ambao tuko hapa tutakuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru meza bila kujali itifaki, niseme tu kwamba mlivyopo hapo mmependeza.
Asante.
Na mimi nafurahi kupendeza kwenu.
Asante.
Nimshukuru mwenezi wetu ambaye huwa ni mpinzani wangu kwenye mambo fulani yale ya Yanga. Basi niseme tu kwamba basi nimfurahishe. Tukisema Yanga tunasema makombe yaendelee Yanga.
Makombe yaendelee.
Tunapoadhimisha zile sherehe za wafanyakazi tunatafuta michango mbalimbali kwa wadau. Sasa Mheshimiwa Kembaki, nyie mnaweza kuwa mnamjua tu hivi mnavyomjua, lakini sisi kama chama cha walimu tulivyomfikishia ujumbe kwamba mwaka huu, mwaka jana yani 2023, tutakuwa na sherehe za wafanyakazi mkoa wa Mara zitafanyika Sirari. Hivyo sasa sisi tumepewa jukumu la kutafuta pesa kwa watu mbalimbali ili waweze kuchangia sherehe hizo. Tulivyomfikishia Mheshimiwa Kembaki aliitikia, na sisi kwa heshima ya kuona kwamba kweli aliitikia, sio maneno. Kwa niaba ya TUCTA, yani shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Mara, tunamzawadia cheti ambacho atakuwa amekitundika pale sebuleni kuonyesha kwamba tulijali mchango wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema hayo, sema mwakilishi K, hebu toa cheti. Jamani, unaweza ukakiinua juu watu wakakiona kabla ya kukabidhi.
Jamani, piga makofi.
Bado.
Flora Biragi Ngutu, katibu chama cha walimu wilaya ya Tarime, mtendaji mkuu wa shughuli za chama, lakini pia ni kiungo kati ya walimu na serikali, kati ya walimu na chama. Tumefika mahali hapa, tunayo madhumuni matatu. Jambo la kwanza ni kumpa pole rafiki yetu Mheshimiwa mbunge alimaarufu Mkogoti. Sasa yeye ni Mkogoti na mimi kwetu ni Mkogoti, ila mimi kwetu ni mtoto wa 10, sijui yeye ni wangapi. Kuungana na wenzetu kumpa pole kwa yale yaliyotokea. Huwa ni ngumu kumkumbusha mtu maumivu, lakini tunayo kila sababu ya kuungana na yeye katika maumivu ili kumpunguzia maumivu walau kidogo. Jambo la pili, chama tumekuja kwa ajili ya kutoa hati ya pongezi kwa shughuli ambazo Mheshimiwa mbunge amekuwa akishikamana na chama cha walimu nyakati zote pamoja na shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Mara TUCTA. TUCTA mkoa wa Mara imetoa hati ya pongezi. Kwa niaba ya TUCTA tuko mahali hapa, tutaitoa. Lakini jambo la tatu ambalo lilikuwa ni binafsi, barua ilishamfikia kupitia kwa katibu wake na pia WhatsApp yake, naamini atalifanyia kazi. Basi baada ya kusema hayo machache, ninaomba nichukue nafasi kwa heshima kabisa kumkaribisha mwenyekiti wangu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Tarime aweze kuwasalimia, lakini pia aweze kutenda yale ambayo tumekuja nayo. Mheshimiwa sana mwenyekiti wa Chama cha Walimu wilaya ya Tarime, karibu. Naomba ujitambulishe alafu mengine yaendelee. Karibu sana baba.
Ni kijana, maua yako nitakupa. Yaani usitoke hapa bila nikupa maua.
Mjumbe wa kamati ya utendaji Mokono, karibu. Wako wajumbe. Hakika Chama cha Mapinduzi kimesheheni nguvu kazi, rasilimali, watu wenye nguvu na uwezo na weledi wa kutosha. Naomba nichukue nafasi hii kwa ufupi sana, mimi sio msemaji kwa leo. Ninaomba nianze kuwatambulisha nilioambatana nao. Karibu kijana.
Naitwa Ilunga Emmanuel Richard, mwakilishi wa walimu vijana wilaya ya Tarime.
Karibu ke.
Naitwa Mwalimu Maria Mosegi, mwakilishi wa walimu wanawake wilaya kutoka Chama.
Ninao wajumbe wawili wa kamati ya utendaji Chama cha Walimu wilaya ya Tarime. Karibu.
Ninaitwa Mkono Kisiri Joseph, mwakilishi wa elimu ya awali wilaya ya Tarime, chama cha walimu.
Asante, karibu mjumbe.
Asante, naitwa Jacobo Boniface Monya, mwakilishi wa elimu ya msingi wilaya ya Tarime. Asante.
Ndio
Ndio chama tawala.
CCM hoye!
Hoye.
Mama Mkogoti hoye! Kwa majina naitwa Silva Gregory. Mimi sio mzuri sana kwenye siri. Ukiniambia hii kanayo baadaye nasema. Sasa nataka niwaibie siri. Kuna mtu aliniuma sikio mahala akaniambia hivi, mzee Silva nakuibia siri, huyu bwana mkubwa huyu Mkogoti kuna miradi ameiomba hapa Tarime. Sasa miradi baadhi imetekelezwa na mmeiona, miradi baadhi ameahidiwa awamu ijayo. Kwa hiyo sasa hii nakuibia siri, lakini mimi nimeamua kusema. Leta mwingine akaja kuomba miradi upya, miaka 5 atakuwa na miradi mipya. Kwa hiyo Mkogoti arudi, ile miradi aliyoomba iliyofanyika imefanyika, wote tunaona. Alafu sasa ile aliyoahidiwa muhula ujao tumrudishe ili miradi yote ile ikamilike. Asante sana mwenyekiti. Leo si ni sikukuu? Leo si ni sikukuu?
Ndio.
Sasa baba kakataa kununua mchele, eti nyumbani kwetu kusipikwe wali. Sasa mama naye badala ya kaze akakausha tu. Wakati huo wananiambia mimi nisile kwa majirani. Hata kama una akili lazima ujiongeze.
Asante.
Na sisi kama wafanyabiashara wakubwa hapa mjini tunasema tunashukuru sana, tulifurahi kazi yetu ilifanikiwa na ulifanikiwa ukawa mbunge. Kwa hiyo naomba tu niseme tu kwamba ujumbe wako ulituita wafanyabiashara kuja bungeni ili tuje kukusalimia na pia kukupa pole. Angalau mimi sikuwepo, lakini hawa walikuja waliniletea taarifa. Nikupongeze sana, uliwapokea vizuri, uliwakaribisha vizuri, uliwapa malezi mazuri, mpaka walikuja wananiambia katibu vizuri sana. Kwa hiyo nikupongeze pia kwa hilo. Wafanyabiashara wa wilaya Tarime, naomba nikuhakikishie kwamba wako pamoja na wewe na wanasema wanakuunga mkono hadi sasa hivi, hadi 2025. Wameniambia nikuambie kwamba wako pamoja na wewe, wako tayari kutoa chochote kile ulichonacho uhakikishe kwamba unashinda na unaendelea kuwa mbunge wa jimbo la Tarime. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi, mimi naongea hapa kama katibu, ila kuna watu baadhi na hapo wajumbe wafanyabiashara wengine.
Hapa mbele ni wawakilishi wa wafanyabiashara. Tumekuja hapa kwa wito au mwaliko wa mheshimiwa mbunge kwamba leo atakuwa na ugeni hapa. Sasa akatuomba sisi kama baadhi ya wafanyabiashara tuje kuwakilisha wengine wachache, lakini ni kwenye kundi la wengi. Josephat Wambura, MT ama mtafutaji, ni mfanyabiashara hapa Tarime mjini na maeneo mengine. Ni mweka hazina umoja wa wafanyabiashara Tarime. Ndugu zangu wana CCM, mimi ni wale miongoni mwa wale walioimba TANU kwamba zidumu fikra za mwenyekiti wa chama, mnakumbuka?
Ndio.
CCM oye!
Oye.
Asante sana. Basi nimkaribishe kwanza katibu wa umoja wa wafanyabiashara atoe salamu, alafu tuendelee. Karibu.